Katika satisfaction yangu kubwa maishani, nilipokuwa waziri wa nishati, tulipokwenda Spain, hoteli tuliyokaa ndio alikuwa anakuja Michael Jackson pale, wakatupatia pass maalum guest of Michael Jackson. Nimekwenda kuona concert ya Michael Jackson wakati ana promote album yake ile Dangerous.
Ndio.
Yani hujapata kuona yani raha, yani katika maisha yangu raha yangu ile siwezi kuisimulia.
I see.
Yani zile 5 or 4 5 hours yuko kwenye stage. Si yani hakuwa yani ni mtu ambaye yani kwenye music hakuna ile sio anafaa watu wana tune, hapana. Yeye akishapanda kwenye stage ni wimbo mmoja baada ya mwingine. Tupata bahati kubwa kwa sababu yule mwenyeji wangu anafahamu rafiki yangu mmoja aitwa George. Mwanawe yuko kwenye music industry New York pale. Sasa yeye alikuwa na urafiki na David Williams. David Williams ndio songwriter. Alikuwa songwriter wa Michael Jackson, wa Madonna, hawa wanamuziki wengi hawa. Kwa hiyo kupitia kwa yule mzee ndio tukawa tunakaa naye anatusimulia habari ile, naye ndio akatufanyia utaratibu ule, tukapata zile special passes zile. Lakini alivyokuwa anasimulia kwamba yani kwanza ile show nzima inakuwa recorded. Na anasema akishamaliza show yake Michael Jackson, ile siku inayofuata yote kazi yake anaiangalia ile show tu. Spending hours wanaangalia alivyo perform, maeneo gani anahitaji kwenda kufanya improvement, ili show inayokuja iweze kuwa nzuri. Yani yeah, na tumekwenda kule, tumekaa pata nafasi tukakaa naye tukazungumza naye. Very humble guy. Anazungumza sauti yake ndogo, anazungumza kwa chini lakini anapokwenda kwenye stage, is a different than.